Lengo hasa ni kuja kuwatuliza kwamba serikali hili swala linafuatilia, na msije mkaona labda mnaleta malalamiko yenu hamjibiwi. Malalamiko ndo haya sasa, ndo mnayaona matunda yake. Rais wetu ana nia nzuri na ametaka manake kumfikia mwananchi mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kutatua matatizo yao, na hayo yapo njiani. Mwenyewe anasema kwamba yajao ni neema tupu, na hizi neema zitaonekana karibuni, kwa sababu unapounda serikali si rahisi manake kila kitu kafanyika ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili. Kuna vitu vinaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mnajua kama serikali na mambo mengi, kuna mambo ya maskuli, kuna mambo ya hospitali, yote ni muhimu kwa wananchi, lakini na haya pia ni muhimu zaidi, kwa sababu ndo kunako maisha ya wananchi ambayo mtu anategemea alale pale na watoto wake, apate huduma za kijamii na kila kitu.
Lakini muradi madeni yapo na serikali ipo, kwa hiyo mtalipwa haki zenu. Siku ya siku tunasikia mengine ameanza kustopishwa kwamba kwanza weka pembeni kuhusiana na hili. Lakini mheshimiwa akasema hafukui makaburi. Hivi sisi tunaona uchungu sana kusikia watu wamekula pesa zetu au wamekula pesa haki za watu, halafu wanatembea hawajali kina wakiponda. Sisi tumekaa tunameza mate hivi kwa zetu zile. Leo amezifanyia vile. Tunamuomba rais japo kama hatufukua makaburi, lakini atie ubani kidogo. Wala alitulia pesa zetu, haki zetu, kuanzia kwenye njia na kwingine kokote.
Kwa hivyo na sisi tulipo kwamba tunataka up to date kwamba hawa na hawa wamekubalika, hata kama wangesema hawa na hawa hatukukubali, maafa yao hatulipi, lakini yule atakayelipwa ajue kwamba ikifika tarehe fulani. Kwa hivyo tunaomba hivyo utaratibu, tuondoke hapa na full confidence, na tuwe na full confidence na serikali yetu na rais wetu, na tujue kwamba sisi hatudanganywi, tunaambiwa kweli.